Kajala, mimi sidhani kama Kajala anaweza kuwa ndio sababu ya Konde Gang kuvunjika. Sidhani. Mi nadhani wao wenyewe wanamuziki jinsi gani wamejipanga, jinsi gani na kwa wakati gani, wana mapito gani kwenye lebo ile. Kwa sababu ukisikiliza ambayo yanazungumzwa huko kwenye mitaani kwao huko, unajua wazi kwamba kulikuwa kuna kitu wanakipitia. Lakini the main thing iko hapa. Kwa nini Kajala anarudi, Ibraah na yeye anakitifua? Jamani, kuna kitu. Kuna kitu. Alafu hatuishii hapo kutoleana maneno yasiyofaa kwenye jamii, nalo pia ni jambo jingine. Jambo ambalo linatuambia wazi kwamba kuna kitu kinaendelea hapa. Yes.
Natamani pia utufafanulie hili kwa mujibu wa kile alichokizungumza mama yake kwamba chochote kinachotakikana wana uwezo wa kukifanya na wakaondoka kwa haraka sana. Imekuwaje kashindwa kuterminate mkataba ikiwa wana uwezo wa kulipia hilo swala kwa haraka sana?
Ni kweli Malkia Khadija Omar Kopa alikuwa moja kati ya watu ambao walizungumza hadharani kwamba likitokea lolote lile wako tayari kulipa pesa ya kuvunja mkataba wa Wasafi. Jamani, chezeni mnakocheza. 2025 hii kuvunja mkataba wa Wasafi gharama yake sio ya kitoto. Wale watu sio mchezo wale. Nasibu mtu hatari, mtu ana wanasheria karibu 18 wote wanasimamia Wasafi tu WCB. Kwa hiyo kwa nini Zuchu ameshindwa kuvunja mkataba wa WCB? Pesa. Pesa ni nyingi. Wewe unaambiwa chagua moja, ubaki uondoke. Na ukiondoka kifungu chake ni A, B, C. Kuna nini tena? Watu wanataka kuhesabu hela, watu washa invest sana. Though kuna habari nimezipata kutoka kwa majirani huko, wa familia, wengine wanazungumza kwamba Bizura anampa hasara Nasibu.
Anampa hasara.
Anampa na hasara Nasibu.
Kwenye upande gani?
Sasa unaambiwa pande zote anampa hasara, ndio wanavyolalamika.
Na tunaamini Zuchu anatengeneza hela nyingi sana Wasafi kupitia digital platforms.
Unaambiwa anampa hasara
Na ndio msanii inasemekana anayeingiza pesa ndefu.
na ndio anatia hasara. Kwa nini? Tumtafuteni Zuchu, tumtafuteni Nasibu, nadhani watajibu.
Lakini Tarim mambo yalikuwa ni moto.
Lakini Kizuchu nacho kimekuwa kistaa, kina gharama. You never know. Kistaa kina mambo mengi, mawigi ya kina Uncle T milioni 11. Huenda labda semwalo lipo bwana.
Hatari.
Hatari tupu.
Sawa dada, tumezungumza mengi, tusikuchoshe dadangu. Tumalizie hapa.
Ndio.
Diamond bwana wa kuambiwa siku hizi anafanya show za chakatu chaka.
Hapana bwana, mimi Nasibu namtetea.
Harmonize
Wewe Nasibu unamjua, unamsikia wewe?
anafanya show ya chakatu chaka ambayo imebuma.
Hapana, hamna. Wewe Nasibu mimi nishai kumuunganisha na promoter mmoja Moshi, hiyo ilikuwa. Bwana, kijana anakula hela ndefu yule. Sikia kwa majirani. Nasibu kumchukua hapa kumpeleka Kibaha. Kwanza mchukue hapa mpeleke Small Planet tu. Hela ndefu. Na ndio msanii namba 1 sasa hivi, sio Tanzania tu, Afrika, anayelipwa pesa nyingi.
Hizo show.
Niamini mimi.
Hatari.
Niamini. Kwa hiyo ukisema kwamba sijui imebuma, hayalipi hela, sijui imekuwaje, sijui chakatuchaka, though chakatuchaka ndiko waliko ibukia huko wasanii wengi na ndiko ambako wanapata pesa. Juzi tumemwona huko na Madam Tulia pale. Kakiwasha, kakiputa kweli kweli. Kwa hiyo tuwapongeze, tuwasapoti wasanii wetu. Na anayezungumza maneno hayo ni Harmonize. Hujui Harmonize amechunda kidogo siku hizi.
Siku hizi amechunda. Watu wanasema Harmonize kwa level yake anakosea sana kujibishana na Ibraah.
Hapo kweli. Yaani hapo ni ukweli. Anakosea sana kujibishana na Ibraah.
Yaani kinyago umekichonga mwenyewe alafu kikutishe? Hakuna hiyo. Harmonize lazima act kama big daddy, act kama mzee. Ndio maana Ibraah wakati mwingine anaita yule mzee. Inabidi act kama baba, act kama kaka.
Mzee Konde.
Kuna wakati ukifika tena mabishano mabishano yanatakiwa asiwepo. Inabidi kazi iongee, pesa iongee.
Unajua Charles Hilary, Maimatha, nyinyi ni wakongwe sana kwenye tasnia yetu ya habari, na inawezekana pia ushawahi kufanya kazi na marehemu Charles, na pengine utupitishe kidogo kama kuna namna unamfahamu kwa ukaribu au mlishawahi kushare majukumu yoyote ya kikazi.
Marehemu Charles Hilary ni naweza nikamuita uncle, haswa nimezoea kumuita uncle. Yeye ndio mwanahabari wa kwanza kunishika mkono na kuniruhusu niingie studio kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu na kunipa ule ujasiri wa kuweza kuzungumza nikasikika redioni. Hapo ilikuwa Radio 1 na ilikuwa miaka kadhaa nyuma, na ilikuwa tukiishi naye maeneo ya karibu. Yeye alikuwa akiishi Sinza na sisi tulikuwa tukiishi Sinza. Kiukweli amekuwa karibu na mimi, aina ya kazi yangu ninazozifanya. Mara nyingi anaweza akakupigia simu akicheka au akikuelekeza. Na ninamshukuru Mungu amekuwa mwalimu bora sana kwenye maisha yangu. Amekuwa mwalimu ambaye kama jambo umelifanya linachekesha atacheka. Kama jambo ni la ushauri pia atashauri. Lakini namshukuru sana Mungu kwamba kwa ninachokifanya alikuwa akifurahika nacho. Na nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni habari ya kaka Haji, na alinitafuta, kuna maneno alizungumza, lakini kiukweli alikuwa ananiambia kwamba nimeboreka, nimekuwa mbora. Na kwa heshima hiyo hapo na mengi zaidi aliyofanya kwa wanahabari. Na kwa heshima hiyo mimi ninamuombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, watoto wake Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, mke wake pia Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, wapate mahitaji yao ya mioyo. Na nadhani kipindi kama hiki ni kipindi ambacho hatuwezi kuzungumzia kwamba ni kulipa wema, lakini walau zile fadhila ambazo tumezipata kutoka kwa baba yetu, anko yetu, anko marehemu Uncle Charles Hilary, walau hata kwa theluthi basi. Ya, ni wakati huu na mimi niwaambie shime shime wanahabari wenzangu, tuna msiba. Tumefiwa. Kweli kabisa tumefiwa. Na tuyaenzi yaliyokuwa mema. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.